Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, muda unakwenda, mambo yanakwenda, kila kitu kinakaa sawa, si ndio? Of course najua sasa hivi una enjoy sana ile singeli ambayo analifanya Sholo Mwamba akiwa kwenye stage. Of course anafanya vizuri sana. Big time sana kwa Sholo Mwamba, big time sana kwa meneja maneno ambaye ndo meneja yake official wa Sholo Mwamba, ambaye anasemea all mchongo ambao unafanyika kwa Sholo Mwamba au vipi bwana? So Sholo Mwamba bana sasa hivi kaonekana kwenye goma moja bana, inaonekana inakuja goma moja, yuko yeye pamoja na AY ambao wameshare story wakiwa location wanafanya kushoot. Of course ni muunganiko wa Singeli na Twister ambayo AY anafanya. Waliandika kupitia ukurasa wa Instagram, inawezekana pia kama ulikuja pita pita huko, basi Sholo Mwamba yuko na AY of course kwenye track moko ya Singeli na itatoka September Mos. Of course endelea kusikilizia na karibu pia uendelee kuwa hapa pa Legendary Master pamoja na Sholo Mwamba. Lakini wakati Sholo Mwamba anaingia studio na AY, kunako ukurasa wa Instagram wa ndugu yetu ambaye anaitwa Dulla Makabila, unakumbuka vizuri TID Mnyama aliwahi kufanya interview na Wasafi na akasema mic isisogezwe mdomoni kwake kwa sababu hii mic wanatumia sana wasanii wa Singeli, anaona kama ina virus na ahisi kama ni sahihi sana kwa yeye kutumia hiyo mic. Lakini pia alikuja Dulla Makabila ambaye aliona watu wanazaurika sana muziki wa Singeli, akaandika bro TID, nimerudia hii clip zaidi ya mara 5, sijajua nini kilichopelekea utudharau wasanii wa Singeli kwa kiasi hicho. Of course alisikitika kidogo, anakuambia bro, nakuheshimu sana, ila anapokea sababu ya kukuvunjia heshima, inabidi heshima ivunjwe. Wasanii wa Singeli ni biashara kama walivyo wasanii wengine, ndio biashara pendwa kwa kipindi hiki. Hata ukibisha mbele za watu, kuna muda ukili ubaki kwenye ukweli, maana hata wewe mwenyewe unatamani uwe Kinata MC au Bara MC kutokana na wingi wa show tunazofanya. Wasanii wa Singeli kuhusu pesa ya malipo ndo usiseme, maana hata DJ wangu hawamfikii kwa kipato. Hivi tuheshimiane, tuheshimu wasanii wa Singeli. Kama serikali inatupa heshima ya kusimama mbele ya rais kufanya show, wewe nani utudharau? Kama ni pombe, mbona haujataja wasanii wa muziki mwingine utatuonea? Sisi ndo hatustahili kushare mic na wewe, acha chuki za nene nene. Neno moja alisema pale Dulla Makabila. Of course ilikuwa ni moja ya kitu ambacho alikiongea TID na Dulla akupendezwa nacho kuhusiana na muziki vile ambavyo inaendelea. So big team sana, mimi naitwa Soba Tanzania. Of course nitaka nikuletea tu story ambazo zina trend kupitia muziki wetu, na watu wako busy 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 sana sasa hivi na game au bwana. So subscribe channel yetu, endelea kuenjoy muziki na maisha, story za kutosha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.